Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Mtazamaji, leo nataka nikusimulie utamaduni fulani hivi wa huko nchini Thailand katika kisiwa cha Phuket. Kisiwa cha Phuket kipo nchini Thailand. Kisiwa hicho kimebeba watu ambao wanamwamini Mungu aitwaye Mungu Mfalme wa Tisa. Katika kisiwa hicho huwa wana utaratibu wa kuadhimisha sikukuu ya mboga mboga. Sikukuu hii hufanyika kila mwaka katika mwandamo wa mwezi wa 10 na katika siku ya 9 ya mwezi huo. Sherehe hizo huambatana na kikundi cha wimbo kinachojulikana kama wimbo wa Maa. Kikundi hiki hujitesa wenyewe kwa kujichoma au kujitoboa kwenye mashavu yao, wakiamini kwamba wakifanya hivyo wanaondoa nuksi na bahati mbaya kwenye jamii zao. Mwandishi ni Roda Makama na mimi ni Tausi Khalifa. Phuket ni kisiwa kikubwa zaidi nchini Thailand, kilichoko maili 500 kusini mwa Bangkok katika bahari ya Andaman. Mara nyingi kimekuwa kivutio cha watalii kwa kuwa na fukwe nzuri za kuvutia, maji ya bluu na maeneo mazuri ya kupiga mbizi. Pia kubwa zaidi ni hizo tamaduni zao. Kwa sababu ya kuheshimu mila na imani zao, watu wa kisiwa hicho huadhimisha sikukuu ya mboga, wakiamini miungu ya kasri wanashuka kutoka mbinguni na kwenda duniani. Lakini ni kwa nini wameamua kuadhimisha siku hii? Zamani kisiwa cha Phuket walikuwa na utaratibu wa kuadhimisha sherehe hizo, lakini zilikuwa zikifanyika bila muda maalum, hivyo kupelekea mara nyingine kusahau kufanyika kwa sherehe hizo. Na mnamo mwaka 1825 wilaya ya Katu katika kisiwa cha Phuket ilipitia katika matatizo mengi kwa sababu walisahau kufanya tamasha la miungu hiyo. Na walipogundua chanzo cha matatizo hayo ni nini, ndipo walipoamua kufanya sherehe hizo ziwe zinafanyika kila mwaka, na hapo ndipo matatizo yao yalipokwisha. Pia kulingana na hadithi ya tamasha hilo, kuna kikundi cha Wachina kilipata matatizo yaliyosababishwa na chakula walichokula, lakini baada ya kula chakula cha mboga na kuomba kwa miungu 9, kikundi hicho kiliponywa. Basi katika kumbukumbu hiyo ndiyo ilisababisha watu hao mpaka leo wanatumia lishe ya mboga na hufuata kanuni 10 za tamasha hilo ili kujiepusha na matatizo waliowahi kuyapata nyuma. Miongoni mwa kanuni za tamasha hilo ni kujiepusha na ngono, huruhusiwi kutumia pombe, na wakati wa tamasha lazima uvae nguo nyeupe tu. Tamasha huanza siku ya 9 jioni ya kwanza mwezi wa 10, huambatana na matendo ya kutisha ya kuogopesha kama vile kujining'iniza juu kama unavyoona nyama buchani, kupanda ngazi zenye visu, na wengine hutoboa mashavu yao kwa kutumia spoku, vijiti vikubwa na visu vikali, wakiamini kufanya hivyo wanapata utakaso. Miili yao na lugha zao vitamilikiwa na roho ya miungu 9, na pia husaidia mtu kupata amani safi ya akili na afya njema. Wao wanasema no pain no gain, yaani pasipo na maumivu hapana mafanikio hapo. Basi watu kadhaa hujeruhiwa vibaya kila mwaka Kwa sababu ya kujitoboa matobo hayo makubwa katika mashavu yao na miili yao. Kwa mujibu wa mamlaka ya utalii ya Thailand, zaidi ya watu 100,000 huhudhuria sherehe hizo kila mwaka. Sio kila mtu anaweza kujitoa sadaka mashavu yake au kitu chochote kwenye mwili wake katika tamasha hilo. Ila wapo watu maalumu walio na imani ambao huchaguliwa na miungu yao kupitia ndoto na maono, au wengine huchaguliwa kwa sababu ya karma mbaya ya maisha ya zamani. Hii huwa kama utakaso hivi. Kabla ya gwaride na sherehe kuanza, wimbo wa Maa huingia kwenye maono yao ili kujiandaa kwa upatanishi wa miungu ya Maliki. Pale wanapoanza ibada kujitoa sadaka mashavu na ndimi zao, wanaamini wanakuwa chini ya ulinzi wa Mungu, kwa hiyo wanahisi maumivu kidogo tu. Mbaya zaidi, kitendo hiki hutendeka bila kutumia dawa ya kupunguza maumivu wala kitu chochote kile. Unaweza kutafakari kidogo tu mtazamaji, pale uking'olewa jino tu bila ganzi ni maumivu gani unayoyasikia? Je, hawa watu wana imani kiasi gani mpaka wanakubali kujitoboa mashavu au ndimi zao kwa vifaa vya hatari? Watao wanaamini kwa kujiletea maumivu na kujitesa, wimbo wa Maa unaondoa mateso yote na bahati mbaya zote, na wanakuwa na uhakika mwaka unaofuata unakuwa ni mwaka wenye mafanikio. Na kwa wote waliojihusisha na vitendo vya kinyama kwa kutoa miili yao kama sadaka kwa miungu, huweza kuwa wasafi wa kiroho. Lakini pia baadhi ya watu wachache wa jamii hiyo hutoa miili yao kama sadaka kwa ajili ya jamii nzima. Kwa leo tuishie hapa mtazamaji, kutoka huko visiwani Phuket nchini Thailand, ambako watu wa jamii hiyo wana utamaduni wao wa ajabu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hapo chini kwenye chaneli yetu. Kwa heri kwa sasa. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.